Waandishi, tumeambiwa tutoe taarifa na serikali kuhusiana na swala la mafuta ya petroli na diesel hapa Zanzibar. Kama mnavyojua, kumekuwa na sitofahamu kidogo, baadhi ya wananchi wanafikiri kwamba kuna tatizo la mafuta ya petroli na diesel, na katika baadhi ya vituo kumeonekana kuna msongamano mkubwa wa watu wakitafuta huduma ya mafuta ya petroli hasa katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mpaka kufikia leo hakuna tatizo la upungufu wa mafuta ya petroli Zanzibar. Mafuta ya petroli yapo ya kutosha, na wananchi tunawaomba wasiwe na wasiwasi. Serikali inawaomba wananchi wasiwe na wasiwasi na wala wasinunue mafuta katika madumu wakahifadhi wakafikiri kwamba kuna tatizo la mafuta. Hakuna tatizo la mafuta, isipokuwa kuna makampuni mawili yalichelewa kutoa oda zao kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Mafuta na Nishati Zanzibar, ZURA. Makampuni hayo ni Zanzibar Petroleum na GAPCO. Kwa hivyo kuchelewa kwao kulisababisha kwamba wao wenyewe oda ambayo walikuwa wameiomba ilikuwa ni pungufu ya mahitaji halisi ya wateja wao. Waliomba mafuta yale, lakini kumbe katika soko kuna mahitaji makubwa zaidi. Kwa hivyo ikapelekea kwamba katika vituo vyao makampuni hayo mawili yakawa na upungufu wa mafuta ya petroli, lakini hakuna upungufu wa diesel katika vituo vyao. Makampuni mengine mafuta ya petroli wanayo ya kutosha, na tunawaomba wananchi waende wakachukue huduma ya mafuta ya petroli katika vituo ambavyo yapo mafuta, ukiacha makampuni mawili ya GAPCO na Zanzibar Petroleum. Lakini pili, mafuta ambayo yako mpaka sasa ni milioni 1.7 lita, ambayo haya tunaweza kuyatumia kwa muda wa siku 11. Kwa hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi, hayo mafuta yapo. Lakini pili, leo mafuta yanaendelea kushushwa, mafuta ya diesel. Meli ipo pale inaendelea kushusha mafuta ya diesel, kwa hivyo hakuna tatizo, na tunayaomba hayo makampuni mawili basi, ili wasiwahangaishe wateja wao, wanaweza kwenda kuchukua mafuta kwa makampuni mengine ambayo yanayo huduma ya mafuta. Hilo ndo ambalo tumesema kwamba serikali itoe ufafanuzi juu ya hali hiyo ya mafuta hapa Zanzibar. Tunasisitiza kwamba hakuna tatizo la upungufu wa mafuta, mafuta yapo ya kutosha, petroli ipo, diesel ipo, mafuta taa yapo, isipokuwa makampuni mawili tuliyoyataja awali ya GAPCO na Zanzibar Petroleum yenyewe yalichelewa kutoa oda kwa Zanzibar Utility Regulatory Authority, kwa hivyo wakasababisha kupungukiwa na mafuta ya petroli, lakini vituo vingine mafuta yapo. Asanteni. Kama